Biblia inatuambia nini kwa habari ya nini? Mabadiliko. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya nani? Kwa hiyo nataka tuchukue neno la kwanza. Kwanza ni kawaida. Tuko sawa? Kawaida ya nani? Ya mwanadamu kufanya nini? Kupitia changamoto. Changamoto ndio majaribu jamani. Amina. Mnanielewa? Kwanza ni take it that way. Kwanza ni kawaida. Halafu anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini kawaida hii inaendana na nini? Na uwezo tulionao. Tuko sawa? Alafu anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Tuko sawa? Anaangalia uwezo, na huu uwezo ndio unatoa kitu kinachoitwa nini? Mlango ama nini? Njia. Tuko sawa? Kwa hiyo changamoto ni kawaida ya mwanadamu. Tuko sawa? Lakini kulingana na nini? Na uwezo. Maana yake ni nini? Kila hatua ya maisha unayoipitia ina changamoto zake. Kila mafanikio utakayoyapitia yana mitihani yake. Ni Biblia, ni Mungu. Kwa hiyo ukishinda jaribu leo, jiandae la kesho kutwa litakuwa kubwa kuliko la leo. Hakuna anaye graduate chuo kikuu kwa kufanya mtihani wa darasa la 7, hayupo. Atafanya mtihani wa chuo kikuu. Kwa hiyo kila level ina kiwango cha nini? Cha jaribu ama mtihani wa kwake. Jamani, changamoto ni mtihani. Sijui kama tunaelewana. Ashukuriwe Mungu, uwezo ulionao ndani yako ndio unaamua kiwango cha jaribu ulilonalo. Kwa ukitaka kujua kiwango cha imani ulichonacho kimejificha kwenye aina ya jaribu unalolipitia. Mwingine ni aibu tu. Akipita Bwana asifiwe, aibu. Hiyo aibu ulionayo hiyo ndio itaelezea aina ya majaribu utakayokutana nayo. Mwingine ni ujasiri. Haleluya. Oh, sisi ni majasiri. Oh, ujasiri huo huo utaleta aina ya majaribu ya kijasiri. Jasiri. Kuna mtu ananielewa hapa? Kila level ya imani lazima ipite kwenye nini? Na ili uitwe umequalify lazima ukubali kutestika. Ukiwa mwaminifu sana kwa habari, sijui wale wote wanaoshuhudiaga Bwana asifiwe, mimi sijawahi kupigwa hata siku moja na mume wangu, ndoa tamu, ndoa tamu. Shetani anasema ndoa tamu. Kesho anaweka kitu mbwe, unakuja tena, Bwana asifiwe, kwa kweli napita, naomba tu tuombeane. Wewe ulisema tamu. Kwa nini unapita? Kwa sababu kila utamu lazima ujue uchungu. Ulijuaje ni tamu kama hujawahi kuonja chungu yake? Kuna mtu ananielewa aseme amina. Sasa uwezo ulionao ndio utaelezea namna ya kutoka. Kuna wengine wanatafuta mlango sehemu nyingine. Mlango hauko sehemu nyingine, mlango uko kwenye hilo hilo jaribu. Tuko sawa? Manake ukilishinda umetoka. Kama Mungu anamwambia Kaini, iko dhambi inakufanya nini? Ila unaweza ukaishinda. Yohana 16:33. Twende. Anasemaje? Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo. Kwa hiyo ulimwengu ni kawaida kuwa na nini? Dhiki. Nikawa. Lakini Yesu anasema tujipe moyo. Kwa namna ya kuchomoka kwenye dhiki ni kufanyaje? Kujipa moyo. Na moyo huo tunajipaje? Ni kwa sababu tayari kuna aliyetutangulia alifanya nini? Alishashinda. Aliyetangulia alishinda. Kwa hiyo na sisi tunajipa nini? Tunajipa moyo. Umeelewa hiyo? Msiwe na tabia ya kupenda nini? Simseme.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Unasikia? Sasa sikiliza. Mabadiliko ama changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kupenda. Kupenda. Mbona hiyo hamsemi? Wangapi hawapendi hela huko? Wangapi hawapendi fedha? Wote mnapenda fedha? Ha! Mungu wangu. Biblia inasema shina la mabaya yote ni kupenda. Kwa hiyo mmekubaliana na mabaya yote yatakayowakuta kwa sababu nyinyi ni wapenzi wa hela. Biblia haikatazi uwe na hela, ila inakataa usiipende. Mtihani unakuja hapa hapa kwenye kupenda fedha. Haiwezekani ukampenda Mungu na huku ukapenda fedha. Lakini inawezekana ukawa na hela alafu ukampenda Mungu. Naongea na watu hapa. Haiwezekani ukapenda fedha wakati huo huo ukampenda nani? Lakini inawezekana ukawa na hela alafu ukampenda Mungu sana. Sasa tatizo letu tunapenda hela. Hasa tunajaribiwa kwa sababu ya nini? Ya kile ambacho ndicho tunachokipenda. Tuko sawa? Kwa mfano, ukipenda hela, jaribu la kwanza ni lipi unadhani? Ndio umeshatamaa ni yani kuwa na hela. Jaribu la kwanza ni lipi? Sema kuishiwa. Simseme au vipi? Mbona mmenyamaza? Lakini Bwana anasema sitakupungukia. Umesikia hiyo? Shida yako ni kwamba unapenda. Sasa saa ile unapoipenda hii pesa, jaribu la kwanza linakuwa kuishiwa. Na sio tu kuishiwa, pesa haitoshi. Kwa sababu akili yako iko kwenye hela, manake hela haitakutosha na kamwe haitakuja kukutosha. Kwa sababu unapenda. Unajua ukipenda kuwa na pesa, utapenda pia kuwa na matumizi na hiyo pesa. Si wanasema ponda mali kufa? No. Unatakiwa uwe na akiba ya hela na hela isikupelekeshe. Wewe ndio uiamulie matumizi. Wenye akili wote wanaamulia hela yao matumizi. Wewe nitakutumia hivi, nitakutumia. Sio pesa ndio inakupangia wewe matumizi. Ukishaona pesa inakupangia wewe matumizi, unakuwa mtumwa wa ile pesa. Wangapi wanapangia hela matumizi au hela ndio inapanga matumizi? Wewe nini? Kuna watu hela ndio inapanga matumizi na wao hawapangi. Hello? Mungu atuokoe kabisa. Kupenda. Sasa mtihani unapokuja, kwa sababu haukumheshimu Mungu, kwa sababu haukumpenda Mungu, utaona hilo jaribu ni nini? Ni zito na hautachomoka. Kwa sababu ulipoambiwa tu utoe fungu la 10 haukutoa. Ulipoambiwa tu utoe 10,000 ya nini haukutoa. Yaani wewe Mungu na wewe mmepishana. Usahau ndio yeye aliyesema hata kupungukia. Kwa hiyo wakati wa kupungukiwa kwako utakuwa peke yako. Na huo ndio mtihani. Bwana nitoe buku. Jaribu linaendelea. Sema madeni. Si useme. Unaona majaribu haya? Kwa sababu tu naye yanakuja, hayana budi kuja, yanateka uwezo ulionao. Wewe una uwezo wa kufanya nini na hiyo pesa? Uwezo wako ulionao kwenye hicho kiwango cha pesa ulichonacho ndio kitakuletea aina fulani ya jaribu. Ukiwa unapenda kula kula, sawa? Ukiwa unapenda kula kula, basi yaani shetani sijui anafunguaga pua za huko na huko na huko, utashangaa siku hiyo umepata hela. Yaani hata wasiopikaga chips nzuri siku hiyo ndio wanapika chips nzuri. Yaani ukipita tu leo wameunga na nini? Wameweka pilipili, wameweka iliki, sijui wameweka nini. Halo, hebu nipe kuku mzima bwana. Kwa nini kujitesa na hela yenyewe ndio hii tunaifanyia kazi? Kwanza duniani tunapita tu.
Tunapita tu sisi wapitaji. Nikifa mimi hizi hela atakula nani? Kwa unajaribiwa kwa chakula. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuza urithi nani uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Na siku ameuza uzaliwa wake wa kwanza akajisahaulisha kana kwamba hakuuza ule uzaliwa wa kwanza. Baba yake akamtega kwa hilo hilo, mwanangu kaniletee msosi, nataka nile nishibe nikubariki. Mjanja akapata akili akasema issue ilikuwa ni msosi last time. Huyu kijana asije akajisahaulisha kwamba tulishauziana. Umenielewa? Asije akajisahaulisha. Aliniachia urithi pale. Sasa ninachokifanya mimi naenda. Mama akampa mpango mkakati, wakamwai. Kijana analia, anamwambia baba, hata kipindi kile cha kwanza jamaa alichukua urithi wangu. Sasa akamwambia yeye ndio hivyo sasa. Yaani wewe utamtumikia sana tu jamaa. Hamna kilichobaki, hamna. Kwa sababu ya issue ya nini? Jamani, issue ya nini? Unaona? Jaribu la baraka la Esau liko tena kwenye nini? Hello. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Aliuza utajiri, uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya nini? Ya chakula. Hilo ndio jaribu lake. Mungu anasema, baba anasema haina shida. Sasa kaniletee chakula nile ili nifanye nini? Na kama angeenda kuchukua chakula haraka akamletea babake, angefanya nini? Angekuwa amefuta. Lakini mama akasema, wao walishapeana dili hapa, dogo njoo. Chakula, chakula. Ugonjwa wako ulipo ndio mtihani wako ulipo. Ugonjwa wako ulipo ndio kwenye mtihani wako. We ugonjwa wako ni upi? We ugonjwa wako ni upi? Muulize jirani yako, we ugonjwa wako ni upi? Alafu asikujibu, maana wengine maugonjwa yao ni ya kufisha. Anatamani nini? Jamani, Bwana asifiwe. Ukiwa mgonjwa una hasira nyingi. Ukiwa na hasira, majaribu utakayokutana nayo ni yale yenye hasira. Sawa? Sasa tunapataje uwezo? Nimalize. Tunapataje uwezo wa kutoka humo? Waefeso 3:20 anasemaje? Atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Maana ushindi wa kushinda changamoto, ushindi wa kuitwa mshindi haujajificha kwenye kilio unachokitoa. Mtu anaweza akatoa sauti mbili mbili, hata ukalia kutoka asubuhi mpaka jioni, changamoto haiondoki. Na changamoto dawa yake ni kutatuliwa. Na Mungu alipokuumba amekuwekea uwezo wa kutatua nini? Changamoto. Na ili uitwe mwanadamu mwenye akili timamu, ni lazima uwe na nguvu ya kutatua changamoto. Ukikwepa changamoto, unazalisha changamoto. Ukitatua changamoto, unaongezeka nguvu ya kutatua changamoto. Sijui unanielewa? Ukikwepa changamoto, unaongeza changamoto. Ukitatua changamoto, unaongeza uwezo wa kutatua changamoto. Kwa sababu maisha tulionayo yamejaa changamoto. Asubuhi ni changamoto, mchana ni changamoto, jioni ni changamoto. Lakini Biblia inasema bali wao wamngojeao Bwana wao watauishwa nguvu zao tena, nao watapaa juu sana. Maana ya kupaa juu ni nini? Maana utaanza kuziona changamoto ni kitu cha kawaida. Unaenda viwango ambavyo sio vya kawaida. Sema amen. Sema amen. Nguvu ulionayo ndani ndio itatuambia una uwezo wa kufanya nini. Usituambie tu tuna imani na Yesu, tuna imani naye. Tukuone wakati unatatua matatizo.
Wakati unaweza kuovercome challenges. Tukiona tunasema hakika huyu naye ni mwana wa Mungu kwa sababu ameweza kuyashinda. Sababu Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, sababu Yesu amepewa CV inayoeleweka ni kwa sababu ya jina linalopita majina yote, lakini ni kwa sababu kuna kifo kilidhaniwa kingemshinda. Wakati amekutana na changamoto ya mauti, yeye alisimama kidede akafufuka kutoka katika wafu. Na Yesu asingelifufuka, tusingelimwabudu. Nasema Yesu asingelifufuka, tusingelimwabudu. Watu wanauliza, kwa nini hawa wanamwabudu Yesu? Watu wanauliza, kwa nini hawa kila siku wanamsema Yesu? Tunamsema Yesu kwa sababu ya sifa kuu moja. Na sifa yenyewe sio kufa. Kwa sababu kufa kila mtu anafanya nini? Anakufa. Sifa yenyewe sio kupigwa. Sababu hata wewe kwenye ndoa yako unapigwa. Hata wewe na majirani zako wanakusimanga. Hiyo sio sifa ya kuabudiwa. Tunamwabudu Yesu si kwa sababu alivumilia mateso. Wako wengine wanavumilia mateso mpaka mateso na yenyewe yanawavumilia. Kwa kuvumilia mateso sio sababu ya kuabudiwa. Sababu inayotufanya tumwabudu Yesu si kwa sababu alipigiliwa misumari msalabani, maana hata alipokuwa msalabani walikuwepo wengine wawili wametundikwa pamoja naye msalabani. Sio sababu. Sababu ni hii ya kwamba alipokufa hakukaa kaburini, akafufuka. Maana ameyashinda majaribu, ameishinda changamoto. Anasema, mauti, kuwapi kushinda kwako? Mauti, iwapi sumu yako? Maana yeye ambaye amekufa hakuamua kukaa mle, kaburi lilishindwa kumshika. Huyu ndiye anatakiwa kuabudiwa. Maana yake ni nini? Umeumbiwa kuovercome the challenge. Yesu anasema katika Yohana, mimi nimeushinda nini? Wewe umeshinda nini? Wewe umeshinda nini? Kuna kitu ulichokishinda? Mbona ukiguswa tu kidogo unalia? Mbona tu ukiambiwa sura yako mbaya haina ushirikiano unalia? Mbona ukiambiwa tuona miguu utafikiri na yeye anaenda mbele wakati anarudi nyuma, unasikitika? Wewe umeshinda nini? Umeshinda nini? Kumbuka Mungu anafanya kazi kwa kadri ya uwezo ulio ndani yako. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi ni hali gani unayoipitia sasa, Bwana aumbe uwezo katikati ya hiyo hali ili ukatoke nje ukiwa shujaa. Haijalishi ni dhoruba gani unayoipitia sasa, Bwana akakuonekanie, maana katikati ya dhoruba yuko mwanaume Yesu amelala. Wakati wengine wanapiga kelele, yeye ananyosha mkono anasema na iwe shwari, na ikawe shwari katikati ya dhoruba yako, kwa sababu ya uwezo ambao unatoka ndani yako. Sijui kama naongea na watu jioni ya leo. Unajua shetani anachofanya ni kututisha. Anatutisha. Atakutisha. Atasema uwezi. Waliopita kwenye hali kama yako waliharibikiwa. Mwambie mimi sitaharibikiwa, maana mimi ni uzao wa Mungu mteule. Ninatokana na mbegu isiyoharibika. Sijui kama naongea na watu jioni ya leo. Haya, sijui kama naongea na watu jioni ya leo. Haleluya. Wewe umeshinda nini? Ndani ya dakika chache tutakwenda kumwomba Mungu. Wewe umeshinda nini? Kitu gani mpaka sasa kinakusurubu? Mwingine mpaka anasema, huu ndio udhaifu wangu, kuna wakati nachoka. Kitu gani kinakushinda? Kitu gani kinakuchosha? Bwana anasema Anafurahishwa pale unapokuwa mdhaifu, anajua unahitaji neema yake. Waebrania anasema haya, na tukikaribia kiti cha Mungu kwa ujasiri wote, ili tuondoke na neema, na neema, tuondoke na uweza, tuondoke na nguvu itakayotufaa wakati wa mateso. Mungu anajua kuna nyakati za mateso. Mungu anajua kuna nyakati za mabadiliko, lakini wakati huo huo katikati ya hiyo hali iko neema ya kumwezesha mtu kupenya, iko neema ya kumsaidia mtu kushinda. Kwa nini wewe ushindwe? Oh, kasikia wimbo mganza, majaribu yamekuwa sehemu ya maisha. Majaribu ni lazima yawe sehemu ya maisha. Shida sio kujaribiwa. Shida una behave vipi kwenye kujaribiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Shida unaonesha nini kwenye kujaribiwa? Majaribu ni kawaida, lakini kuna uwezo. Hautajaribiwa kuliko unavyoweza, lakini ndani ya jaribu kuna mlango. Sasa ona mlango kwenye kila jaribu. We kwenye jaribu unalopitia uwaga unaona mlango. Mwingine anasema sijaolewa, sijaoa. Sasa hilo kwani ni jaribu sasa? Hilo hata sio jaribu. Unaona mlango? We unaona nini? Bwana tusaidie sana. Wewe unaona nini? Muulize mwenzako unaona nini? Kwa sababu unachokiona ndio kinachokuwa cha kwako. Kuna wengine wakati wa changamoto wanaona changamoto kubwa kuliko Mungu. Kuna wengine wakati wa changamoto wanajiona wao na changamoto, hawamuoni Mungu. Hutaona mlango wa kutokea ikiwa kuna changamoto halafu wewe humuoni Mungu kwenye hiyo changamoto. Niwaambieni, jaribu ni madili. Majaribu ni madili. Yaani Mungu anakubali sana, kwa sababu ndio yanatunyorosha, ndio uwaga yanatuonesha ukubwa wetu, ukuu wetu ulioko wapi ndani, ukomavu. Mungu nitazame na leo. Najua unanisikia lakini this is too much. This is too much. Mungu anasema, kwa hiyo mimi nimedanganya mwanangu. Si nimesema it's not too much. Halikuzidi uwezo. Uwezo ulionao ni mkubwa kuliko. Kwa hiyo unanifanya mimi muongo, si ndio mwanangu? Afu hamna kitu kibaya kumfanya Mungu